Sorry.
What happened?
There are some people outside. They said they're your visitors and they need to see you.
Okay, I'm coming.
Karibuni.
Huko. Salamu
Habari yako?
alaikum. Hapa.
Karibu sana kijana. What is your name?
My name is Said Salo.
Mr.
Said Salo.
Said Salon. What is your name, my friend?
Ndio ni hivyo hivyo na sawa sawa.
Okay. Karibuni sana.
Nimesikia kuna nafasi za kazi.
Ya, ni kweli. Nahitaji mlinzi mmoja tu kwa ajili ya kusimamia majukumu yangu. Kwa hiyo karibuni sana. Hapa mnavyoona ni nyumbani kwangu. Ingawa mtahisi mazingira ni ya kawaida sana, lakini mimi nina pesa. Tena nina pesa nyingi sana, ila sipendi kujionyesha kwa sababu dunia sasa imeharibika. Tumefahamiana, ina maana humu ndani mna pesa za kutosha na sio kidogo. Kwa hiyo nahitaji mlinzi mmoja ambaye ataweza kusimamia majukumu, kuzunguka usiku, kupambana na usiku mpaka asubuhi, hakuna kukaa kitako. Ndiye ninayemhitaji.
Ndio, hivi hapa ni vitu vyangu.
Yes, hivi ni vyeti, si ndio?
Ndio.
Safi sana. Oh, okay, fine. Hichi chuo kinaitwa The Series. Yes, ni chuo ambacho kwa kiko mahiri sana na kinafanya kazi vizuri. Kinapasisha vizuri, kwa hiyo sina shaka nalo. Cha kwako kiko wapi cheti?
Baba basi nikwambie mlinzi halindi cheti, mlinzi hulindia panga kama hivi. Upate panga au rungu, huyo ni mlinzi. Hali mwizi atakapigwa na cheti. Mwizi hupigwa na rungu au panga. Mimi ni mlinzi nichague mie. Aka.
Umesoma labda Kiingereza au lugha yote ya kigeni?
Baba nikuulize Kiingereza waje wazungu kwani? Eh? Aje ibara mzungu. Hata nisome Kiingereza.
Sawa, hata kama hawezi kuiba mzungu, lakini dunia sasa hivi imeharibika. Usimwangalie tu kama mwizi Mswahili tu au Mwafrika. Mwizi ni mtu na yake aina yake.
Ha baba, hii kazi ya kulinda mpaka kwa Kiingereza. Ha kama na mimi sikijui cha Kiingereza tena ndo kazi nikose. Baba, mwizi hawi mzungu, mwizi hawi mzungu. Hawajaiba wasangu Waswahili. Tena ni Waafrika ngozi ndi. Baba hao tayari washakwisha mchagua mie mlinzi.
Pia nimepata mafunzo ya JKT na nina uzoefu wa kulinda katika mabenki.
Safi sana. Kiko vizuri sana.
Baba mimi nikwambie hivyo ukweli wangu. Mimi sijawahi nyota benki hata siku moja, lakini ni mlinzi tosha. Kwanza mimi sijawahi kupiga hata siku moja sitafune. La pili baba, mimi kwenye mapigano yangu nikifika katikati lazima nikutie mchanga wa macho. Nikishakutia mchanga wa macho zifuata za ngumi tu na kupiga ngumi mpaka basi. Alafu baba la mwisho.
Ndio.
Mie baba wallahi kwa mitusi mie unionavyo hivi. Kwa mitusi mie.
Okay.
Wakasome hao. Kwa matusi. Wakasome.
Kwa hiyo ukimsema unamtukana mwizi choo tena?
Kwanza naomba choo wapi? Eh.
Ingia hapo, ingia hapo.
So mlinzi.
Sikiliza, humu hamna kitu. Wewe nenda, kesho anza kazi. Tumefahamiana. Na hizo kesho utakuja nazo kopi zake, sawa?
Haya.
Nguo jamani, shida.
Aka. Baba yupo wapi huyu?
Huyu tushamalizana na ameshaenda zake.
Eh.
Yes. Tatizo nini?
Ah, baba mambo gani hayo? Kwanza ilikuwa interview tu ya kipambano mimi na yeye. Mshindi ndo mwenye kazi. Alokufa hawezi kazi. Mimi nikaanza kazi kesho.
Mimi sikuwahi, no, sikutoa tangazo la kutafuta mlinzi kama haja watu hapa wapigane kama nimeweka ulingo. Nahitaji mlinzi kwa sababu ya kulinda ninachokihitaji. Sio watu wapigane ngumi.
Basi kama nilizi kushabata, maana mimi lazima nikuoneshe interview kidogo ione.
Unaweza kupambana kweli na ozi usiku?
Tena mimi ni mbaya, tena ni mbaya sana haswa. Kwanza mimi macho yangu yanasetemira, tena ya fuso.
Ndio.
Nikuonyeshe kidogo.
Nataka nione kama pana uwezekano nione, hakuna shida.
Kwanza navuta hii style, nyoka dance.
Nyoka dance.
Hii kisha ivuta hii huzungusha mkono wangu huku.
Ndio, ndio.
Nikishazungusha huku jicho langu hili kama ninakengeza naangalia kule. Inaitwa sentimita ya fuso.
Fuso.
Kama humuoni ufanyavyo.
Ndio.
Sasa mwizi wa huku namuona.
Ndio.
Mwizi wa huku nikijibarua hivi kifaa cha kibao. Unaona baba? Cha kenge hicho. Huo ndio ulinzi.